Bana, kwa sasa kila unapopita mashabiki ambao wanaongoza kwa furaha ni mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiwauliza kwa nini, ni kwa sababu wametinga fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni ndoto ya timu nyingi, umeelewa vizuri eh?
Kabisa.
Kila timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa lengo kubwa ni kutinga fainali.
Wanasema kile kichaka cha medali kimefyekwa.
Watu wamefyeka kile kichaka ambacho watu walikuwa wanajifichia. Sasa Simba na yeye tunatakiwa wavuke.
Naam. Yes.
Alibebe kabisa hili, na Simba akilibeba hili linatakiwa lizunguke Tanzania nzima.
Yeah. Kweli?
Yani ipigwe parade mkoa kwa mkoa.
Lakini sasa unajua hizi timu nachokipenda kuhusu utani wao.
Ndio.
Mapema tuweze amini kituo cha kwanza ambapo kombe litaanzia.
Yes.
Wewe unakijua. Wafikiri kwa Kariakoo itakuwa jengo la Msimbazi?
Lazima lipite pale.
Yaani litaanzia pale, sio Msimbazi.
Pale lazima lipite. Pale lazima lipite. Labda mvua zinyeshe kubwa.
Yeah.
Maana pale mvua zikinyesha kubwa kidogo kuna changamoto. Lakini kama mvua zijanyesha linapita na watu wanaenda nalo vile vile.
Yeah. Lakini kwa sababu pia wana uhakika wa medali yoyote ile, unaweza ukashangaa medali zikapita.
Ndio. Bana, sawa, Godlisten Muro. Bana, mambo ni mengi kweli kweli.
Niambie. Mambo mengi sana MC Cisco Zanetti.
Na bana, shughuli ni nzito ndugu yangu.
Na jana ulikuwa na shughuli mpaka alfajiri. Naiona hata sauti.
Na mpaka so unasikia sauti?
Lazima tuambie Data Sports, Cisco pamoja na kuwa tu ni MC wa football, MC wa sport, ni MC wa shughuli, harusi, bosi mkubwa Masaki pale una birthday ya milioni 50, kumwandalia bajeti ya milioni 5, shida yako iko wapi bwana?
Ndio wa shughuli mbalimbali. Masendofu hayo. Tunazima. Haina shida kabisa kabisa.
Na mimi nimekuwa balozi wa kujitolea free kabisa, ambasada.
Ndio. Ndio.
Mwanangu huyu bajeti ya chini basi mwekee hata milioni 3 ili nyumbani friji ile isije ikapita mende tu.
Ndio. Mambo yaende vizuri. Lisikauke na ile njia ya kwenda msalani siote majani.
Isiyote nyasi.
Ndio.
Naam.
Sasa Godlisten Muro bwana, story ni nyingi kweli kweli.
Naam. Kabisa Cisco.
Watu wanajua kwamba Simba baada ya kutinga fainali anaanzia wapi?
Yeah.
Watu wanataka kufahamu, lakini baadhi ya watu wanafahamu kwamba Simba anakwenda kuanzia ugenini, anamalizia nyumbani kama Mungu atajalia, uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa vizuri.
Yeah. Ugenini. Yes.
Kwa hiyo shughuli inakuja kumaliziwa wapi? Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Umeelewa vizuri eh?
Lupaso.
Sasa watu wanajiuliza, wanataka ufafanuzi.
Naam.
Kwa nini Simba aanzie ugenini aje amalizie nyumbani?
Swali zuri sana Cisco. Swali zuri na chakula kilichokuwa na mlo kamili wa vyakula 7 kwa mtazamaji na msikilizaji wa Data Sports.
Yes. Ndio.
Ni sahihi Cisco, wakati hatua ya preliminary inatamatika, kwa maana ya ile hatua tunasema ya awali kabla ya makundi.
Yeah.
Unakumbuka makundi yakati yanapangwa, Simba alikuwa anatoka kwenye chungu cha kwanza, kwa maana poti number 1.
Ndio. Yes.
Ile poti mara nyingi inachukua zile timu ambazo ziko kwenye renki ya juu kwenye CAF 5 year ranking.
Ya juu, yeah. Ndio.
Unakumbuka hiyo poti ilikuwa na Zamalek, ilikuwa na Union Sportive de la Medina, USM Alger, alikuwepo Renaissance Sportive RS Berkane, lakini Simba Sports Club walikuwa katika poti namba 1.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kwenye upangaji wa makundi wao walikuwa ndio timu ambazo zinakaa top kwenye kila kundi, lakini zilikuwa zinapata advantage hizi kuanzia nyumbani kwenye hatua ya makundi kama ambavyo walianza na Bravos do Maquis, na kumalizia nyumbani kwenye hatua ya makundi kama ambavyo walimaliza na Clube Sportif Constantinois.
Yes. Mbili. Yeah. Yeah.
Kiingereza ndio hivyo wanaita Constantine, lakini Kifaransa inatamkwa Constantinois kwa sababu mwishoni pale Constantinois, OIC Kifaransa inakuwa wa, you understand, kama Saint Eloi na kadhalika.
Constantinois. Yes. Yeah, okay.
Kwa hiyo kwenye hatua ya makundi privilege tayari ilishakuwepo kwa sababu wao walikuwa ni top.
Ndio.
Lakini kuelekea robo finali, Cisco unafahamu kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika, timu ambayo inakwenda kutop kwenye kundi mara nyingi inakuwa seeded ama inapangwa, inakuwa drawn na timu iliyomaliza nafasi ya pili kwenye makundi mengine isipokuwa kundi lake.
Yeah. Yeah. Makundi mengine. Sawa.
Simba alimaliza top ya group lake. Kwa kumaliza top tu, kwa maana ya kwanza kwenye group lako, wa pili alikuwa Constantine, then Sfaxien pamoja na Bravos walimaliza kwenye nafasi za chini.
Ndio.
Huwa tunasema advantage unayopata kwenye mtoano robo finali ni wewe kuanzia away.
Ndio.
Na unakumbuka Simba na Al Masry, Al Masry alikuwa wa pili kwenye kundi la Zamalek.
Yes.
Kwa alikuwa Al Masry anaanzia nyumbani, anakwenda kumalizia ugenini kwa Simba.
Yeah.
Ikawa ni faida.
Ndio.
Lakini wakati Cisco inapangwa draw ya robo finali, nitoe tu faida hii.
Sawa.
Mara nyingi robo finali draw inapopangwa, Huwa wanaitengeneza njia mpaka fainali itakavyokuwa ndani ya siku hiyo hiyo ya upangaji wa draw ya robo fainali.
Wa draw ya robo finali. Sawa.
Kwa hiyo ni siku hiyo hiyo huwa inapangwa draw ya robo fainali, nani atakutana na nani, kwa kuzingatia wa kwanza anakutana na wa pili kwenye makundi mengine.
Yeah.
Lakini ni siku hiyo hiyo huwa inapangwa tarehe ya michezo, sawa bwana Cisco.
Ndio. Yes.
Ni siku hiyo hiyo huwa inatengenezwa njia ya nusu fainali itakuwaje, yaani wina wa robo fainali gani atakutana na wina wa robo fainali ipi.
Robo finali gani? Yes.
Na ndio maana wina wa robo fainali kati ya Simba na Al Masry ilikuwa ni dhidi ya Zamalek ama Stellenbosch si ndio?
Ama yeah. Yes.
Ambayo ikawa inamtambua Simba kama wina wa robo fainali ile, sio?
Yeah.
Alikuwa anatakiwa kuanzia nyumbani according to ile njia ilivyokuwa imechorwa.
Ndio.
Kulikuwa kuna njia mbili. Kulikuwa kuna njia ya juu ile top road, na kulikuwa kuna njia ya chini bottom road.
Yeah. Ya chini.
Simba alikuwa kwenye bottom road, tunaenda taratibu.
Sawa.
Alikuwa kwenye njia ya chini. Njia ya chini hiyo imegawanyika kwenye matai mawili.
Ndio.
Njia ya chini upande wa kushoto ambao alikuwa Simba na Stellenbosch, Simba akiwa anaanzia nyumbani, Stellenbosch anaanzia ugenini.
Ndio.
Upande wa kulia alikuwa anasomeka Stellenbosch versus Zamalek. Kwa hiyo kwenye kushoto na kulia, mara nyingi wewe unayefuzu wa kwanza kwenda nusu finali unakuwa wa kwanza kuanzia nyumbani. Ndio maana Simba alianza nyumbani na Stellenbosch.
Okay.
Stellenbosch alikuwa anatoka kushoto akawa amekuja wa pili kwenye hiyo nusu finali, anaanzia away, anamalizia nyumbani.
Ndio. Okay. Sawa.
Lakini kule juu, njia ya juu sasa top road, walikuwa wanaume wanne kule juu.
Ndio.
Alikuwa RS Berkane, Association Sportive Employee Commerce, hawa ni ASEC Mimosa, sio?
Yeah. Sawa.
Alikuwepo USM Alger, alikuwepo Constantine.
Ndio.
Berkane na ASEC walikuwa wanakutana pamoja. Kwa hiyo mshindi anaenda nusu finali alikuwa anaanzia nyumbani nusu finali. Berkane ni kweli ameanzia nyumbani Morocco.
Ndio.
Lakini Constantine na Usma, mshindi kati yao alikuwa anaanzia away. Constantine alimtoa Usma, ameenda kuanzia kule Morocco.
Sawa.
You understand? Kwa hiyo utaona Berkane kuanzia nyumbani ni njia ilikuwa inamtaka hivyo kwa njia ya juu, na Simba kuanzia nyumbani nusu finali ni njia ya chini kutokea kushoto, alikuwa anaanzia nyumbani.
Yes.
Sasa basi, njia ya juu na ya chini zote zimeshatoa nani anaanza nyumbani, nani anaanza away kwenye nusu finali.
Yeah. Yeah.
Nusu finali imetamatika, watu wanakwenda finali. Simba kumbuka yuko bottom, njia ya chini.
Ndio.
Berkane yuko njia ya juu. Kanuni inasemaje? Anayetokea njia ya juu huyo mmoja kwenye finali ndo huwa anaanza nyumbani. That is why hapa tunamzungumza Berkane kuanzia nyumbani.
Sawa.
Lakini anayetokea njia ya chini anakuja, maana anatambulika kama wa pili. Ukishataja iliyofuzu finali, hata kama Simba ametangulia kufuzu kabla ya Berkane, Berkane anatokea njia ya juu, ile top road, yeye ataanzia nyumbani.
Yes. Okay. Yeah. Ndio.
Wakati Simba anatokea kwenye njia ya chini, bottom road, ataanzia ugenini. Kwa hiyo haikuwa imepangwa baada tu ya robo finali, haikuwa imepangwa baada ya nusu finali.
Okay.
Hii ilishapangwa wakati wa draw ya kuelekea robo finali, njia zao zitakuwa zipi, lakini wakishafika nusu finali nani ataanza nyumbani, nani ugenini na tarehe zake.
Ndio. Yes.
Lakini finali ilishachorwa, njia ya juu, atakayefuzu pale, anayebakia mmoja kati ya wale wanne wa njia ya juu atakutana na aliyefuzu kati ya hao wanne wa njia ya chini, ambaye wa njia ya chini anaanzia ugenini.
Yeah.
Hii ndiyo faida ambayo Simba anaipata kwa kuanzia ugenini katika hatua hii.
Ndio.
Hili halihusiani na kitu gani sisi?
Yeah.
Tuweke wazi, halihusiani na renki ya ubora wa vilabu barani Afrika maarufu kama CAF 5 year ranking, mchakato ule wa renki za vilabu kwa misimu mitano mitano, ambao Simba leo tunazungumza wako nafasi ya 4 wakiwa na greater or equal to 48, wakiwa na kubwa au sawa na 48.
Okay. Sawa. Yes. Au sawa na 48, ndio.
Maanake inaweza ikaongezeka kama watachukua ubingwa wa shirikisho.
Yeah.
Kumbuka bingwa anakuwa na win point 5. Ukizidisha kwa mwaka husika ni mara 5, ni asilimia 25, I mean point 25.
5 mara 5, 25. Yes.
Ikitokea wamepoteza finali unaongea ni wamechukua 4 mara 5 20, utakuwa wamekusanya 20.
4. 20.
Kama ambavyo Young Africans ndani ya msimu mmoja walikuwa wamekusanya 20, ni ile kufika finali na kushindwa kuchukua ubingwa wakawa run up.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unazungumza road to final ilikuwa tayari imepangwa siku ile ile.
Yeah.
Simba anapangwa na Masri kwenye robo finali, Zamalek Stellenbosch, Berkane Aseki, Usma Constantine.
Ndio. Okay.
Ni siku hiyo hiyo huwa hawapotezi muda kusema baada ya robo finali tutakuja tena kukutana kwenye jumba la mikutano pale Misri.
Ndio.
No thank you. Huwa wanaokoa muda mashirikisho yote duniani, hata UEFA ikishapangwa tu ile draw ya kota, unafahamu kinachotokea, Huwa inaanza kuchorwa kabisa line.
Yeah.
Ndio maana unaona hata Arsenal wakati anamtoa Madrid tayari alishajua atakutana na mshindi kati ya nani?
Ramani, okay.
Ya PSG na mwenzake, si ndio?
Ya PSG au yeah.
Kwa hiyo unaona Arsenal anakwenda kucheza na PSG.
Ndio.
Unaona PSG alimtoa Liverpool kwenye robo finali. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo wanakwenda kukutana. Lakini hata kule upande wa pili ambao unamzungumza Barcelona na Inter, tayari ilishatengenezwa.
Okay.
Barca kama atamtoa Dortmund atakwenda kukutana na Internazionale Milano Nerazzurri ambaye aliwatoa Bavarians Bayern Munchen. Kwa hiyo inakwenda vile vile hata kwenye michuano ya CAF msimu huu. Kwa hiyo Simba kuanzia ugenini ni mchoro ambao ulichorwa wakati wa michuano inaelekea kwenye robo finali.
Yes.
Siku hiyo hiyo swaiba wangu Samson Adamu, head wa events na tournaments kwa CAF, ni Mnigeria yule bwana, mara nyingi ndo ana hold zile event za CAF pamoja na mashindano.
Ndio.
Yeye ndo mkuu wa idara ya matukio na mashindano, anaitwa Samson Adamu.
Na mashindano.
Kwa wakati anaelezea ule mchakato, aligusa kila kitu na wanaume wakasimama pale, chezesha zile vyungu pale, zikachezeshwa kete, Simba akawa na advantage hiyo. Na si Simba, kumbuka hata Stellenbosch angefuzu leo angeanzia away.
Ndio. Angefuzu, yes, angeenda kuanzia ugenini, angemalizia nyumbani.
You understand, eh?
Yeah.
Zamalek angekuwa amemfunga Stellenbosch akaja akamfunga Simba, bado angekuwa ameanzia away.
Angeanzia hivyo hivyo, yes.
Sio kwa sababu ni Zamalek mkubwa, ni kwa sababu njia ilishachorwa, architecture alishakadiria nyumba hii maji yatatokea kwenye tanki lile ili yaende washroom, yatapitia njia ile, jikoni yatapitia njia hii, kwenye jumba lako la dhahabu unalojenga Masaki.
Yes. Bana Godlisten Muro, tumekuelewa vizuri na ufafanuzi uliotoa umeshiba, na mimi hakuna nachokudai.
Kweli?
Yes.
Nafikiri next time sasa tukikutana hapa kwenye jumba la dhahabu tutakuja kuzungumza sasa records za Simba msimu huko away, lakini mara ya mwisho kukutana na Berkane, lakini Fadlu anawafahamu vipi Berkane kwa sababu alishakuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca akiwa bingwa unbeaten, na Berkane alicheza nao.
Yeah. Shughuli ilikuwaje? Ndio.
Na leo kwenye interview baada ya mechi amesema I know Berkane very well
Amesema anawafahamu vizuri Berkane na anawafahamu pia Constantine.
na I know the coach. Akasema Constantine tumekutana nao msimu huu kwenye makundi, lakini Berkane nawafahamu na kocha wao namfahamu sababu tulikuwa naye msimu uliopita kwenye msimu wa ligi.
Yeah. Ndio.
Sasa haimaanishi shughuli imeisha. Maabara ya Simba sasa inakwenda kuingia kwenye experiment zao. Ila uzuri wa Fadlu amezungumza, sherehe anatamani ziwe bora baada ya ubingwa wa michuano.
Ndio. Yes.
Anasema msherehekee kidogo tu basi ili tuweke focus kwenye ubingwa.
Ndio.
Lakini end of the time hata hicho alichokifanya man sio kidogo.
Yes, ni kikubwa kwa wanasimba.
Sure.
Na wakati mwingine pia kwa kuongezea tutakuja kuzungumza sasa namna ambavyo Simba wanaendelea kupanda kwenye ile CAF ranking.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Na Mtee
Yes, na tutakuja kuzungumza pesa ambazo Simba wamezivuna, hizo content mbili tofauti.
wameingiza.
Kwa hiyo Warajo Data Sports wajiandae, wataelewa kwamba Simba hatua hiyo iliyofikia na tutaweka makadirio kama akiishia, unaelewa vizuri eh? Kwenye hatua ya fainali na hajabeba kombe atabeba kiasi gani?
Naam.
Yaani mpunga ambao Simba utaingia, ili watu waelewe namna ambavyo mashindano haya yanaifaidisha klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Yeah.
Na ndio maana Simba ukisikia kamlio kale kakafu wanapagawa ni kwa sababu ya hizi pesa.
Kale hatari kale. Kale kanakupa kiburi cha kusajili mchezaji unayomtaka.
Hatari kaka. Bana sawa, ni Godlisten Muro huyo, nyuma ya kamera amesimama vizuri kweli kweli. Pako Mnyama amefanya sisi tuendelee kuonekana vizuri. Mimi naitwa Cisco, ni MC wa kimataifa kweli kweli. Kwenye shauri yako yoyote ile ukitaka we bomba, basi pia unaweza ukanicheki tukafanya jambo likawa jambo. Kwa heri.